Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, hapa tupo eneo la Kinyerezi ambako ndipo ulipo msiba wa Injinia Lwajabe. Hapa ni nyumbani kwake na tunakwenda kukutana na ndugu ambao watatuelezea hasa namna matukio yote mawili yalivyokuwa, Lwajabe alivyopotea kwa mara ya kwanza, lakini pia alivyopotea kwa mara ya pili. Karibu tuwasikilize.
Mimi naitwa Engineer Mugisha Brasio Bagoka, ni mtoto wa ndani ya familia hii, na tangu tulipopata tukio hili basi familia ilinichagua kuwa msemaji wa familia hii katika matukio yote yatakayokuwa yanatokea kwa ajili ya kusema. Nashukuru.
Kitu kikubwa zaidi ambacho tungependa kufahamu kutoka kwako, je, nyinyi kama familia, marehemu alivyotoweka hiyo siku ya Alhamis kama ambavyo imezungumzwa, ilikuwa muda gani na saa ngapi labda alitoweka ofisini na mlimtafuta kwa namna gani? Je, zile nguo alizokuwa amevaa ndio zile zile ambazo mmemkuta nazo?
Unajua marehemu ametoweka mara mbili. Labda ni kujibu kwa hilo la pili kwanza, kwamba baada ya kuonekana alitoweka siku ya Jumanne, ambako alitoweka ofisini mida ya saa 3, na watu wa ofisini kwake walitujulisha kwamba amewaaga kwamba anaenda kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano na hiyo nani iliyokuwa inaendelea na uchunguzi uliokuwa unaendelea. Kwa hiyo aliondoka ofisini saa 3 na hakurudi tena. Baada ya pale, kwa sababu ya tukio lile la kwanza, kwa kweli familia ilihamaki na tukaamua sasa kuanza kumtafuta. Unajua mtu ambaye ameshapotea akikosa hata dakika 10 lazima muhamaki. Kwa hiyo ofisini na wenyewe walihamaki kufungua mlango ofisini kwake hayumo, wanatuuliza sisi hatujamuona. Kwa hiyo tulianza hapo hapo tu immediate kwanza kushutuka kwamba huyu mtu sasa yawezekana matatizo yamempata tena. Basi kwa hiyo tuliripoti polisi au tulienda kuliziana kule polisi, kama alifika tukaambiwa hajafika. Kwa hiyo tuliripoti tukio polisi. Na umeniuliza kwamba tuliripoti kituo cha Mburahati kwa sababu tukio lile la kwanza lilikuwa linaendelea kuchunguzwa Mburahati.
Mliripoti katika kituo gani?
Kwa hiyo tulihisi kwamba atakuwa ameenda kuhojiwa Mburahati. Kwa hiyo baada ya kwenda Mburahati tukawaambia, wakasema tusubiri masaa 72 labda mtu anaweza akaonekana. Kwa hiyo siku ya Jumanne usiku, Alhamisi, siku ya Alhamisi jioni hakuonekana. Kwa hiyo ikabidi turudi tena alfajiri kuripoti hili tukio. Tulipoti lile tukio. Kwa hiyo tuliripoti hilo tukio siku ya Ijumaa rasmi kwamba sasa huyu mtu haonekani. Lakini hawakufungua jarada lolote, wakatuambia wanasubiri masaa 72. Masaa 72 yaliisha Jumapili, na Jumapili tulirudi tena kwa mahojiano zaidi. Baada ya mahojiano wakasema mnavyotueleza huyu mtu alipotea kwenye ofisi yake kule Posta mjini au Wizara ya Fedha. Kwa hiyo ilibidi tuende kufungua. Polisi wakasema kwa utaratibu wao inabidi tufungue jarada Central. Kwa hiyo Jumapili tulifungua jarada Central, na ili jarada la kumtafuta kupotea kwake kwa mara ya pili lilifunguliwa Central. Ndio, siku ya Jumapili.
Sawa. Kwa namna nyingine ambayo tunahitaji kufahamu, Jumapili ndio jalada lilifunguliwa, lakini taarifa za kifo chake mmezipata lini na wao wanasema kwamba mwili wameukuta lini?
Taarifa za kifo chake tumezipata jana mida ya saa 3 kama na nusu hivi. Zilikuwa sio taarifa rasmi kwa sababu tulipata taarifa kutoka kwa mpelelezi wetu ambaye alikuwa anapeleleza ile kesi ya kwanza kwamba kuna mwili unaonekana kufanana na mnavyoeleza ndugu yenu huko Mkuranga mida ya saa 3:30. Kwa hiyo anaomba twende tuka verify kama ni yeye. Kwa hiyo watu tuliokuwepo tulijiandaa kwenda Mkuranga kuverify huo mwili. Tulienda tukaonana na askari, akatueleza kwamba walipewa taarifa na wananchi kwamba kuna mtu amejinyonga, wamemkuta ametundikwa kwenye mwembe.
Na wanasema wao walipata hilo tukio siku ya tarehe 26 ambayo ni siku ya Ijumaa. Polisi ndo wanavyoeleza. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kuhojiana na askari na akatuhoji, lakini mwisho tuliishia kwenda kuangalia ule mwili kuona kama kweli ni yeye tunayemtafuta. Basi tulithibitisha kwamba ni yeye. Kwa hiyo tuseme taarifa za awali za kueleza zilikuwa saa 3:30, lakini saa 7 baada ya kwenda pale mochwari jana hiyo ndo tulithibitisha kwamba kumbe ni yeye, na tukaweza kuitaarifu familia kwamba tumethibitisha bila shaka ni yeye amefariki.
Sawa, na labda zile nguo ambazo aliondoka siku amevaa ndizo ambazo alikutwa nazo?
Hapana, kwanza siku ya tukio hiyo, siku ya Jumanne alipoondoka ofisini aliacha koti. Aliacha koti lake aliyokuwa amevaa siku hiyo. Labda nizungumze kwamba siku alipokuwa anaenda ofisini alivaa suruali nyeusi, viatu vyeusi na shati nyeupe yenye strips za blue. Lakini kwenye tulivyoenda kumuona mochwari amevaa viatu vile vile alivyokuwa amevaa, amevaa suruali ile alikuwa amevaa, lakini kule amevaa t-shirt. Tumekuta amevaa t-shirt ya blue yenye michirizi ya kulala mieupe, na t-shirt inaonekana kuwa mpya, ni kama inaonekana mpya, na marehemu hakuwahi kuwa na nguo ya aina hiyo katika historia ya maisha yake. Sisi ambao tulikuwa tunashinda naye na kukaa naye kila siku hatukuwahi kuiona.
Sawa. Katika hatua nyingine ambayo inaendelea kwa sasa hivi, tunajua kwa siku ya leo mlikuwa Muhimbili. Je, kuna taratibu zozote zimefanyika au postmortem au na kama kuna majibu yoyote?
Ndiyo, jana baada ya kuwa tumepeleka mwili pale, kwa hiyo ilikuwa ni police case, na tuliambiwa kwamba leo twende ndugu wa karibu wawili, mimi ninayeongea na mdogo wake kabisa wa marehemu wanayeachiana ziwa. Tulienda pale Muhimbili na kuna fomu wanajaza kwa ajili ya kutambua mwili kwa mara nyingine ili utaratibu wa postmortem uweze kufanyika. Kwa hiyo hiyo imefanyika, postmortem imefanyika na imechukua muda kwa sababu shughuli imeanza kama saa 4 mpaka kama mida ya saa 8:30 9 wakasema wamemaliza, lakini ripoti rasmi ya kitabibu itapatikana baada ya siku 7. Lakini kwa swala la polisi, polisi tumemalizana nao na wametupa go ahead ya mwili kuanza sasa na taratibu za mazishi. Kwa hiyo sisi tunaamini tutaipata hiyo ripoti baada ya siku 7, na tukiipata hiyo ripoti tutajua sasa ni utaratibu gani mwingine utafuata.
Sawa, labda kama familia mmeshapanga yoyote kuhusiana na masuala ya mazishi ya marehemu?
Ndiyo, kama familia, lakini kwa kushirikiana na ofisi ambayo alikuwa akitumikia marehemu, Wizara ya Fedha, tunaendelea na taratibu kwamba tulipanga jana tulifanya kikao cha familia jioni, tukapata uongozi wa msiba, kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mweka hazina, lakini tukakubaliana kwamba tutakuwepo nyumbani hapa siku ya leo na tutakuwepo tena nyumbani siku ya kesho, yaani maana yake Jumatano, kwa ajili ya maombolezo na kuendelea kuwapokea watu wanaokuja kutusalimia sisi wafiwa. Lakini kesho Jumatano mwili wa marehemu utakuja nyumbani, utalala nyumbani kwake, na ikumbukwe kwamba marehemu alikuwa anaishi na mama yake nyumbani hapa na ni mzee, hawezi kusafiri kwa basi. Tulivyoona anaweza, lakini tumeona kwa afya yake hawezi kusafiri. Tumemfanya utaratibu wa ndege, kwa hiyo ataweza kuaga mwili huo jioni, na alfajiri ya Alhamisi atasafiri na ndege kuelekea Bukoba. Kwa hiyo na sisi tutakuwa na ibada rasmi kanisani pale Kinyerezi mwisho siku ya Alhamisi, na baada ya ibada na kuaga pale kanisani tutaanza safari ya kuelekea Karagwe. Tunategemea Mungu akijalia tutafika Karagwe siku ya Ijumaa, tutapumzika na tunategemea kumpumzisha mpendwa wetu katika nyumba yake ya milele siku ya Jumamosi mchana.
Sawa sawa. Na labda kwa watu wengi bado wanajiuliza maswali, wengi wanataka kufahamu kama marehemu alikuwa na familia na nini, lakini tunaona mnamtaja mama yake tu.
Marehemu alikuwa na familia, ana mtoto wa kuzaa kabisa wa kwake mmoja wa kike ambaye yuko darasa la 3. Lakini marehemu alikuwa ni mkarimu sana, ana watoto wengi wanaoishi nyumbani hapa, nikiwepo mimi. Mimi nakaa nyumbani kwangu, nina mke na watoto, lakini hapa pamekuwa ni nyumbani.
Kwa hiyo wapo wengine wadogo zangu, ndugu jamaa na marafiki wanaokaa hapa. Lakini kwa swala la mahusiano yake na mke, marehemu aliingia kwenye divorce na mke wake rasmi miaka kama mitatu hivi imepita. Kwa hiyo marehemu alikuwa anaishi yeye, mama yake na wasaidizi wa nyumbani wa kike na wa kiume kwa muda mwingi, wengine wanaopita watoto wa ndugu, wa kaka, wa dada, wa shule. Lakini hii nyumba kwa ukarimu wa marehemu siku zote imekuwa ikiwa imejaa watu, watoto, watu wazima, watu wanaotoka mkoani huko kwa ajili ya shida zao binafsi. Ni sehemu ambayo imekuwa ni sehemu ya kuja hapa kufurahi pamoja na marehemu, na faraja nyingi utaipata ukifika hapa.
Sawa. Katika kuweka tu sawa, tunahitaji kufahamu marehemu mara ya kwanza kabisa alivyotekwa alikuwa ni tarehe ngapi na muda gani, na alirudishwa, tunaambiwa kwamba alirudishwa Ijumaa. Je, alirudishwa kwa namna gani? Alitupwa, alikuwa na ufahamu, ilikuwaje? Na mara ya pili ilikuwaje?
Mara ya kwanza marehemu alitoweka, alipotea, kwa sababu hatuna uhakika kama alitekwa. Alipotea katika hali ya sintofahamu siku ya tarehe 16 asubuhi. Aliingia ofisini asubuhi akafanya shughuli zake kawaida, lakini mida ya saa 3 akawaaga wenzake kwamba kuna mtu amempigia simu anaenda kuonana naye. Ofisi yake marehemu iko jengo wanasema main building la Wizara ya Fedha, floor ya pili. Kwa hiyo alishuka ngazi kwenda kuonana na huyo mtu ambaye watumishi wenzake wanadai alipigiwa simu. Sasa alipotoka pale watumishi wenzake walitegemea kwamba angerudi ofisini mapema, kwa sababu alionyesha kwamba ni kitu cha haraka. Lakini muda uliendelea kusogea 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 mpaka dereva wake akaamaki, mbona huyu mtu arudi siku ya tarehe 16. Basi dereva wake, kwa sababu naye tumekuwa tukiishi naye tunamfahamu, akaanza kutupigia sisi ndugu, jamani, mzee mmemuona huko? Tukasema hatujamuona. Kwa hiyo tulikuwa hatujamuona mpaka jioni hiyo siku ya tarehe 16. Basi tukasema bwana, kwa sababu hilo tukio alikuwahi kutokea na mzee hakuwahi kuwa hata siku moja achelewe au alale nje ya nyumba bila kutaarifu nyumbani. Basi tukasema labda anaweza akawa yuko mahali. Mpaka tarehe 17 asubuhi hatukumuona. Basi tukauliza na ofisini, labda ametokea huko alikokuwa kwenda ofisini, hatukumuona. Kwa hiyo tukaamua kwenda ofisini na tulishirikiana na watu wa ofisini, tukafungua RB Central ya kumtafuta na kuripoti kupotea kwake, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano. Hiyo tarehe 16 ilikuwa ni siku ya Jumanne. Jumatano tukafungua RB, hakuonekana. Sasa tukarudi nyumbani hapa tukaweka mikakati ya kwenda kumtafuta, lakini muda huo tulikuwa tumeshaulizia kwenye mamochwari, labda alipata ajali nini, lakini hatukufanikiwa kupata chochote. Basi tulikusanyika hapa Jumatano jioni, ndugu na jamaa waliokuwa karibu tukawajulisha, tukaweka mikakati ya kwenda kumtafuta siku ya Alhamisi. Tulichelewa kuondoka hapa, wengine tuliondoka saa 9 usiku kabisa, lakini katika hali ya kushangaza saa 12 kama na dakika 10 ilisikika gari inapiga honi kali nje ya nyumba yake. Na kwa sababu ndani kuna mbwa na kulikuwa na wageni tayari wameshakuja kushangaa ili tukio la kutoonekana kwa ndugu yetu, walishindwa kutoka kwenda kufungua hilo geti kwa sababu ya hao mbwa. Kwa hiyo msaidizi wa pale nyumbani ilibidi atoke afungie hao mbwa ili aweze kufungua. Lakini kumbe muda huo tayari mzee alikuwa ameshashushwa kwenye hilo gari na gari limeondoka. Basi kwa hiyo na mimi sikai hapa. Kwa hiyo walivyosikia honi kali walijua ni mimi sasa nimekuja ili tuanze mapambano ya kumtafuta. Lakini yule msaidizi wake msaidizi wa nyumbani hapa alipofungua mlango, kwa kweli alibubujikwa na machozi baada ya kumuona mzee sasa kumbe amepatikana. Basi tukapigiwa simu haraka kama saa 12 dakika 10. Mzee alivyoonekana mara ya kwanza alionekana kama hakuwa na furaha, hakuwa kawaida. Kwa hiyo ikabidi tupange kumpeleka hospitali, lakini alitueleza anahisi usiku wa siku moja kabla alitapika na kuharisha sana. Kwa hiyo tukasema basi tusiendelee na chochote, tumpeleke hospitali kushirikiana na familia na ofisi. Tulimpeleka marehemu pale Muhimbili, akapata fast track emergency ya kumshughulikia, akafanya vipimo, Na baada ya pale vipimo vingine vilipatikana hapo hapo vikamkiria kwamba yuko vizuri. Kuna vipimo viwili havikupatikana mpaka kesho yake. Basi tulirudi naye nyumbani akiwa mzima kabisa, amerejea kwenye hali yake, tumeanza kucheka na kufurahi ikiwa Ijumaa. Kwa hiyo hiyo Ijumaa alipokuwa amerejea nyumbani, alilala nyumbani vizuri, na Ijumaa alienda ofisini sasa kuripoti, kuonana na kubwa yao, kuzungumza. Lakini muda wote huo nilikuwa naye Bennett, naondoka naye narudi naye, alikuwa atumia gari la ofisi. Sasa siku ya Jumamosi na Jumapili tulitumia kama celebration. Watu wengi walizipata hizo taarifa. Kwa hiyo tulikuwa tuna wageni wengi sana hapa siku ya Jumamosi na Jumapili.
Subscribe MCL Digital.